Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu wasallam alayhi, tunaendelea na darsa hii ya kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama zilivyoandikwa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu hiki alichokiita Riyadhu Salihin, bustani za waja wema. Tunaendelea na mlango wa 244 wenye anwani inayosema babu fadli dhikri wal hathi alayhi. Huu ni mlango unaoelezea fadhila, ubora, utukufu wa dhikri, walhathi alayhi. Lakini pia mlango huu utakuwa na maelekezo yenye kuhimiza watu kufanya dhikri. Tulisema katika darsa zilizopita, dhikri ni katika jumla ya matendo makubwa anayotakiwa kuwa nayo Muislamu. Muislamu ulimi wake kuwa mteke kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kutaja istighfari na nyiradi mbalimbali. Jambo hili ni katika jumla ya mambo makubwa ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo, na hili linapotokea katika maisha ya mwanadamu ni dalili juu ya moyo wake kushiba utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni dalili inayoonyesha kwamba mja huyu moyo wake umemjaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likipatikana hili huwa linazalisha kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Likipatikana hili huwa linazalisha ladha ya kufanya ibada, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, mambo matatu yakipatikana katika nafsi ya mtu yoyote yule, wajada halawatal iman, atapata ladha ya iman katika kila anachokitenda cha kiibada. Akiswali atapata raha, akiwa anatoa sadaka anajisikia raha, akiwa anasoma Qur'ani, akikaa kufanya dhikri, akifanya chochote anakifanya na kuhisi raha katika kile anachokifanya, kwa sababu vile alivyovitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu za kupata ladha katika ibada kimepatikana katika nafsi ya mu'min. Jambo la kwanza, an yakuna Allaha wa rasulahu, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimman siwahuma, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimman siwahuma, kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndiyo wenye kupendeza zaidi katika nafsi yake kulikoni kitu chingine chochote. Ikishakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapendeza zaidi katika nafsi yako kulikoni kitu chochote, hili litakufanya ukiwa unasali unajihisi mwenye furaha katika utekelezaji wa ibada hiyo. Ukiwa unatoa sadaka, ikiwa unafanya adhkar, ukiwa unafanya jambo lolote, utahisi raha katika utendaji wa jambo hilo. Na hii raha ndio itakufanya wewe uwe sio munqati, sio mwenye kuachaacha haya matendo. Ukiona mtu leo anasali kesho asali, maana yake ladha ya swala haijapatikana katika nafsi yake. Ukimwona leo anatoa sadaka kesho atoi, ujue ladha ya kutoa sadaka haipo katika nafsi yake. Ukiona Fanya ibada ya sunna ya aina yoyote, saum au i'tikaf au kusikiliza darsa, basi jua huku kukatika katika hizi amal ni kwamba anakosa ladha ya hii amali anayoifanya. Lakini mwenye ladha hawezi kuacha, ataendelea, atadumu, atadumu na ataishi mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua nafsi yake. Kwa hiyo dhikri ni katika jumla ya yale ambayo Muislamu hatakikani kabisa yawe yanampitia mbali. Hadithi yetu ya leo tunayoanza nayo ni ile hadithi tuliyoisoma katika darsa iliyopita, tukamwelezea sahaba anayeitwa Abdallah ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Tukasema kwamba Abdallah ibn Zubair baba yake ni Zubair ibn al-Awwam, mmoja kati ya wale waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake. Lakini mama yake ni Asma binti Abi Bakri As-Siddiq, mtoto wa khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakr bin Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Kwa hiyo baba ni mmoja katika masahaba wakubwa, na mama wa huyu mtoto pia ni mmoja kati ya sahabiyat wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtoto wa sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tukasema Abdallah ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu huwa awwalu mauludin wulida fil Islam fil Madina, ndio mtoto wa kwanza wa kiume kuzaliwa baada alhijra, aliyezaliwa na masahaba wa Muhajirin. Ilikuwa Muhajirin toka walipoingia Makka, mwaka wao ule wa kwanza, kila anayezaliwa alikuwa ni mtoto wa kike. Wa kwanza akawa ni Abdallah ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Yeye ndiyo aliyepokea hadithi hii ambayo tunaanza nayo katika darasa hii ya leo. Anasema Sayyidina Abdallah ibn Zubair annahu kana yaqulu dubura kulli salah hina yusallim la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah lahun ni'ma wa lahul fadl wa lahu thana'ul hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-mushriku walau kariha al-kafirun. Qala Ibn Zubair wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhallilu bihinna dubura kulli salatin maktuba, rawahu Muslim. Hadithi hii inaelezea alichokuwa akikifanya Abdallah ibn Zubair. Anasema annahu kana yaqulu dubura kulli sala, kwamba yeye Abdallah ibn Zubair alikuwa akisema kila baada ya sala, kila anapomaliza kusali anasema la ilaha illa Allah hina yusallim, pale anapotoa salamu. Akishamaliza kutoa salamu anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alikuwa akiyasema maneno haya, lakini alikuwa haishi hapo, anaendelea kusema la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah lahu an-ni'ma wa lahul fadl wa lahu ath-thana'ul hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Maana maneno haya ni kwamba alikuwa Abdallah ibn Zubair akisema kila baada ya swala anapomaliza kutoa salam, la ilaha illa Allah Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wahdahu, yeye pekee, la sharika lah, hana mshirika. Lahul mulk, ufalme ni wake. Walahul hamd, na sifa njema zote ni zake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu ni muweza. La haula wala quwwata illa billah, hapana ujanja wala nguvu yoyote ya kufanikisha lolote illa billah, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba kila unachokiona kimetokea katika ulimwengu huu, basi tambua sio ujanja wa mtu uliofanikisha jambo hilo. Kila ulichoona kimeshindikana katika hii dunia, jua sio mabavu ya mtu kilichosaidia hilo jambo lisifanyike, isipokuwa ni taufiki na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wala na'budu illa iyyah, na wala hatumwabudu isipokuwa yeye pekee. Lahu ni'ma, neema zote ni zake yeye Mwenyezi Mungu. Walahul fadl, na fadla zote ni za kwake yeye Mwenyezi Mungu. Walahu thanaul hasan, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye walahu thanaul hasan, na yeye ndiyo mwenye sifa njema, yeye ndiyo mwenye utajo mzuri. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Mukhlisina lahu din, hali ya kuwa ni wenye kumtakasia yeye ibada, kwamba kila tunachokifanya katika amal, kila aina ya tendo analolifanya Mwenyezi mwanadamu, analolifanya Muislamu, halifanyi isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau karihal kafirun, ijapokuwa makafiri watakuwa wakichukizwa kwa hayo. Qala Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair akasema, wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yuhallilu bihinna dubura kulli salatin maktuba, akileta nyiradi hizi, yuhallilu bihin, akileta nyiradi hizi, dubura kulli salatin maktuba, kila baada ya sala ya fardh, kila baada ya sala ya fardh Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah, lahu an-ni'ma wa lahul fadl wa lahu ath-thana'ul hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Uradi huu tuwe tunauleta na una fadhila nyingi kama ambavyo tumekuwa tukisema katika darsa zetu hapo nyuma. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anna fuqara almuhajirin ataw Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqalu dhahaba ahlu ad-duthuri bid-darajati al-ula wan-na'imi al-muqim yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum walahum fadlun min amwal yahujjuna wa ya'tamirun wa yujahiduna wa yatasaddaqun. Faqala sallallahu alayhi wasallam ala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum. Faqalu bala ya Rasul Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam tusabbihun wa tahmidun wa tukabbirun khalfa kulli salatin 33. Qala Abu Salih الراوي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه لما سئل عن كيفية ذكرهن فقال يقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر Hatta yakuna minhunna kulluhunna 33. Muttafaqun alayh. Wazada Muslim fi riwaya faraja'a fuqara'u almuhajirina ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu sami'a ikhwanuna ahlu alamwal bima fa'alna fafa'alu mithlahu faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Hadithi hii ambayo inaelezea ghera ya masahaba katika mambo ya khairat. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wivu, walikuwa wakishindana katika kufanya mambo ya khairi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jamii aliyokuwa akiishi kulikuwa na watu wenye vipato vya aina tofauti. Wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia milango ya riziki, riziki zao walizitumia katika namna inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao Mwenyezi Mungu aliwabana katika riziki, alizikadiria riziki zao kwa uchache, nao wakawa wanatamani waruzukiwe na Mwenyezi Mungu mfano wa walivyoruzukiwa wenzao, ili nao wafanye kama walivyofanya wenzao. Lakini pia yanayofanywa na wenzao matajiri katika mambo ya khairati yanayohusiana na kipato yalizalisha maswali mengi sana, kwamba hawa watu inaonekana watatuacha mbali sana sisi katika pepo ya Mungu. Sawa sawa, kwamba majamaa haya tukiingia kuswali na yenyewe hapo sawa, tukimaliza fardhi tukiswali sunna na yenyewe anaswali, wakimaliza hapo wananyoosha mikono wanawasaidia watu, sisi tunatazama. Kwa hiyo kwa mtaji huo kwamba hapo kwenye kusaidia watu wametupiga bao. Faqidu shay la yu'ti, asiye nacho hatoi. Sasa tunafanyaje kuziba huu mwanya, ili pengo la kuwa hawa wanatushinda hapa, tunafanya vipi? Wakaona hamna njia, ni kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, jamaa wanatupita hawa, tunagongana vikumbo humo msikitini katika ibada, lakini hawa wakitoka wanayafanya yale ambayo si hatuwezi kuyafanya kutokana na mifuko yetu kuwa imetoboka. Sasa ya Rasulullah, tufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, bwana, ipo namna ya kufanya ili walau mtafute sare mpate draw ya hawa majamaa. Wakamuuliza Mtume, ni jambo gani hilo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kila baada ya sala nyie kasemeni, kaeni chini mseme subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Ukifanya hivi, yule bwana kwa kila anachokitoa wewe unaweza ukawa umemshinda. Sawa sawa. Hawa watu wakageuka wakarudi wanafurahi kwamba bwana, tumepata sehemu na sisi ya kurudisha kile ambacho jamaa wanatushinda. Sawa sawa. Ikawa wakimaliza kuswali wanatulia, wanatekeleza kile alichokuwa anakisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichowafundisha Mtume. Matajiri nao wakajiongeza, hawa vipi, mbona utaratibu wao umebadilika hivi sasa? Kuna kitu wanakifanya, kitu gani? Wakawafuatilia wakaona wanasema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Na wao wakawa wakimaliza kuswali na wao wanatulia, wanaleta nyiradi zile zile. Jamaa wakaona sasa mbona tena washaharibu hili jambo, sisi tunataka tuwashinde katika malipo na fadhila. Sasa hawa hata hiki kichochoro kidogo nacho na wao wamo. Wakarudi tena kwa Mtume, ya Rasulullah, ya majamaa bwana ameshtukia ule mpango na wenyewe wanafanya vile vile, sasa inakuwaje? Mtume akaambia, Hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu ampa amtakaye. Nyinyi endeleeni na mchakato, na wao waacheni waendelee na mchakato wao. Kile walichozidishiwa na Mwenyezi Mungu waacheni wakitumie, na nyinyi hapo mlipokosa mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Sasa hii ni ghera ya masahaba katika amalul khair. Walikuwa wakishindana kwa mahaba, sio leo watu wanashindana kwa roho mbaya. Leo jamii yetu hii ikionekana mtu yuko mstari wa mbele sana katika mambo ya khairat, sawa sawa, ndio inawezekana akatoka mtu akaenda kuwanong'oneza polisi, bwana mchunguzeni yule anatoa toa hela ovyo sana hivi sasa, isije kawa anauza madawa ya kulevya yule, mbona ana ziada ya fedha hivi sasa, mambo yake yamemnyokea, tunamjua yule mtu. Kisa anatoa toa sana. Ha? Mtu mwenyewe anaona sehemu yake ya kutoa kwa amani na utulivu zaidi msikitini, anawafuata wale mafukara wa kimsikiti awasaidie, ndo hao wanatoka wanaenda kuzungumza huko katika wasiokuwa Waislamu, au wanaenda kuchoma utambi kwamba polisi, hebu mtazameni vizuri yule, sasa maana zile hela anazozitoa hivi sasa sio kawaida, ile inayopatikana kwa tabu sasa hivi, inawezekana yule anauza madawa ya kulevya yule. Mtu anachukuliwa, anaanza kusumbuliwa. Tabu hizi zimetokea wapi? Na polisi hawanaga siri, maanake tajiri akibinywa sana, mwisho wa siku anatoa mzigo, alafu anaweza kwani kawaambie ni nani? Sasa habari zimetoka huko huko msikitini kwenu bwana. Sawa sawa, eh? Unamkuta mtu sio anachukia tu kuja msikitini hapo, anachukia kabisa na hizo habari zenyewe za kuchangia. Sawa sawa. Sasa hii haikuwa tabia ya masahaba. Anasema Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna fuqara almuhajirin, kwamba mafukara katika watu wa Makka, katika muhajirin waliohama kutoka Makka kwenda Madina, na watu wa Makka waliohama kwenda Madina, si kwamba walikuwa mafukara sana toka huko nyuma, la, wengi walikuwa na vipato vyao, walikuwa na shughuli zao, lakini ukimbizi huwaga haumpi mtu fursa ya kuondoka na vitega uchumi vyake. Kwa hiyo wale matajiri unaowajua katika Makka, Abu Bakari, Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, wote walikimbia kutoka Makka kwenda Madina wakiwa sifru yadain, mikono yao iko sifuri, meupe, hawana chochote. Ikawa maisha yao katika ardhi ile ya Makka ni maisha ya kifakiri, maisha ya kifakiri. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akawaambia hivyo katika Qur'ani, lilfuqarai almuhajirin, na wale mafukara katika waliohama kutoka Makka kwenda Madina. Sawa sawa. Sasa hapa hawa mabwana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mafukara katika mji wa Madina, wamehama. Ndugu zao wa Madina ndio matajiri, kwa sababu wako katika ardhi yao, wanaendelea kumiliki vitega uchumi vyao. Hawa wamekimbia mji wao, wameacha mali zao na kila walichokichuma, firaran bidinihim, kwa ajili ya kuinusuru dini yao na kuzinusuru imani zao. Wakaona maisha ya Madina kuwa masikini ni bora zaidi kulikoni kuishi maisha ya Maka ya utajiri, lakini hauna fursa ya kusali kwa uwazi. Ukiswali kwa kuonekana wanakupiga. Hauna fursa ya kusoma Qur'ani kwa uwazi, hauna ruhusa ya kufanya chochote katika kuonesha Uislamu wako kwa uwazi. Hii dhiki ikawafanya waone ni afadhali kuishi na dhiki ya kipato kulikoni kuishi na dhiki ya kutokufanya matendo mema kwa uwazi. Sawa sawa, eh? Sasa wameingia katika mji wa Madina, wanafanya matendo ya kiibada, Lakini ndio hivyo, wenyeji wao wanawatangulia, wanawashinda katika matendo ya kiuchumi. Faatau Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wakamwambia dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula wan-naimi almuqim, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hawa wenye mali nyingi, kama alivyosema Imam Nawawi, almalu alkathir, ad-duthur jamu dathr, dathr huwa almalu alkathir, mali nyingi. Dhahaba ahlu duthur bidarajati alula, hawa wenye mali nyingi wameenda mbio katika kuzipata zile daraja za juu kabisa. Mali zao nyingi wanazitoa kwa wingi katika mambo ya khairati. Wanaimi almuqim, lakini pia wameenda mbio katika kuzipata neema za kudumu huko Kiyama, kwamba kwa mwenendo huu wanaoenda nao hawa wenzetu, ya Rasulullah, watatuacha mbali sana wa kuingia peponi, tufanyeje? Sawa sawa, eh? Na hakikatan ilikuwa akifanya hayo. We mtu anakaa na ndugu yake Muislam Saad ibn Muadh, Saad ibn Muadh, tajiri mkubwa kabisa katika ardhi ya Madina, amekaa na ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, maskini kabisa katika mji wa Madina ule sasa, ambaye ni mgeni kutoka Makka. Huyu tajiri anamwambia ndugu yake, bwana, mimi ni tajiri sana katika Makka, Madina hii, mimi ndio katika wale top 10 wenye mali nyingi hapa Madina, lakini tunachokifanya, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, mali hii tunagawana nusu kwa nusu kuanzia sasa. Kama ni bilioni 2, 1B ya kwako, 1B ya kwangu. Sawa eh? Lakini hilo halitoshi. Mimi nina wake wawili, nina wake wawili, sio nimwache tu mmoja, nikuoneshe katika hawa wawili, alafu niambie katika wake zangu wawili ni yupi amekuvutia sana, mimi nimwache huyo mmoja umuoe wewe, awe mkeo baada ya kuwa amemaliza eda. Uone hawa wanaenda mbio sana kuitafuta pepo, ha? Sio matajiri kina sisi, watu vidole vyetu vimekuwa kama vina macho mfukoni mle. Unaweza kukawa mle ndani mfukoni, kwenye mfuko wa suruali kuna 5,000 5,000, kuna 10,000, kuna 2,000, kuna 1,000. Lakini unaona mtu ametulia dakika 2, dakika 3, akitoka anatoka na buku kama alikuwa anazitazama. Unaelewana eh? Yaani vile vidole mpaka vimepata experience kwamba anajua, mpaka ameweka alama kabisa kwamba hii itakuwa buku tu. Yeye anatafuta kutoa 1,000. Sawa. Sasa haikuwa kule kutoa kwa maana ya kutoa tu. Masahaba hawa wanaenda kulalamikia namna wenzao wale matajiri wanavyotoa sana. Umeelewa? Hii kutoa kawaida, kila mtu anatoa. Kila mtu anatoa. Katika masahaba hamna ambaye alikuwa hatoi. Na mpaka wengine wakawa wanahangaika, wanaenda kubeba mizigo ili wapate kitu cha kutoa katika sadaka. Kwa hiyo walikuwa wanatoa. Sawa sawa. Ikawa kama inavyoelezwa katika vitabu kwamba mpaka wanafiki wakawa sasa wamebaki kuwabeza watu. Sawa, sababu anakuja huyu mtu anatoa mzigo mkubwa, fedha nyingi, maskini naye anaona mimi siwezi kuachwa bwana, na yeye anaenda anahangaika huko, anakuja na pishi yake ya tende, Ya Rasulullah, na mimi sadaka yangu hii hapa bwana. Kapata hela kidogo, kahangaika, kaenda kanunua sadaka yake ya tende, amepata pishi mbili, au kaenda kufanya kazi kalipwa pishi mbili za tende. Pishi moja anasema hii watakula nyumbani kwangu, hii moja naenda napeleka sadaka yangu msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki wakaanza kuwabeza, anambia wewe, watu wamekuja na miela kibao, unaleta kipishi chako cha tende hapa. Umeelewana? Kwa hiyo walikuwa wakitoa, kila mmoja akipambana atoe, na walikuwa wakitoa. Kesi ya hawa masahaba inaenda kwa ahlu duthur, wale watu wenye mali nyingi na namna ambavyo mali zile wanazimwaga katika mambo ya khairati. Ndio akamwambia Mtume, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur au bidarajati alula, wenye mahela mengi sana wameenda mbio katika kuitafuta daraja za juu za pepo ya Allah, wanaimi almuqim, na kuitafuta neema yenye kudumu ya kiyama ya Jannatul Firdaus. Hawa wanaenda spidi sana hawa. Sisi maskini tunafanya nini? Yusalluna kama nusalli, wanasali kama sisi tunavyosali, tukiswali na wao wanasali. Wayasumuna kama nasum, na wanafunga kama ambavyo sisi tunafunga. Walahum fadlun min amwalihim, lakini wao wana ziada katika mali zao. Yahujuna wa ya'tamirun, hao wanaenda kuhiji, wanaenda kufanya ibada ya umra. Wayujahidun, na wanaenda kupigana jihadi. Biamwalihim wa anfusihim, jihadi wanapigana kwa nafsi zao na wanapigana kwa mali zao. Wayatasaddaqun, lakini pia wanatoa sadaka. Sasa kuna maeneo wanatuacha katika hija, sisi mafukara hatuendi hija. Wanatuacha katika umra, sisi mafukara hatuendi umra. Lakini pia kwenye jihadi wao wanapigana mara mbili, biamwalihim wa anfusihim, lakini pia wayatasaddaqun, na wanatoa sadaka. Sasa wanatupita sana ya Rasulullah. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala uallimukum shay'an, ehe, niwafundisheni kitu, tudrikuna bihi man sabaqakum, kitu ambacho mtawapata kwa kitu hiko waliowatangulia. Hawa wamewatangulia, kuna kitu hiki mkikifanya mtawakuta pale walipo. Watasbiquna bihi man ba'dakum, lakini mtawashinda kwa kitu hiko man ba'dakum, watakaokuja baada yenu, waliokuwa nyuma yenu mtawaacha mbali sana. Masahaba walipoambiwa maneno haya, Mtume akaendelea kusema, wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sanaa mithla ma sana'tum, na wala hatakuwa yoyote miongoni mwenu, wala yakunu ahadun afdala minkum, na wala hapatakuwa mtu yoyote ambaye amefanya lililo bora kulikoni nyinyi, illa man sanaa mithla ma sana'tum, isipokuwa yule atakayetenda kama mlivyotenda nyinyi. Akipatikana mtu na yeye anafanya kama hivi mnavyofanya nyinyi, huyo ndo mtalingana naye. Qalu bala ya Rasulallah, wakasema tuambie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kitu gani iko ambacho tukikifanya tutawashinda matajiri na miela yote wanayoimwaga? Mtume akasema, tusabbihuna wa tahmiduna wa tukabbiruna, mseme subhanallah na mseme alhamdulillah na mseme Allahu akbar, khalfa kulli salatin, nyuma ya kila sala, 33, mara 33. Mkifanya hivyo, wale ambao mnaona mmewapita wamekupiteni mtawapata, na wale ambao nyinyi mmewapita ndo mtawaacha mbali zaidi. Kwa hiyo mkisema hivi tu, basi jambo limeshakuwa jepesi kwenu. Qala Abu Salih Arrawi, akasema Abu Salih ambaye ni mpokezi wa hii hadithi, Qala Abu Salih Arrawi, akasema Abu Salih ambaye ni mpokezi wa hii hadithi, an Abi Huraira, aliyeipokea kutoka kwa Abu Huraira, lamma suila an kaifiyati dhikrihin, alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoulizwa kuhusiana na namna ya kuzileta nyiradi hizo, qala, akasema yaqulu subhanallah, aseme subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33 ikamilike. Maneno haya yawe yamekamilika, subhanallah yakamilike mara 33. Hii mara 33 ya kila mtu, sio ya imamu. Maana hapa tukiambiwa subhanallah, spidi ya imamu na spidi ya kwako wewe zinaweza zikatofautiana. Wewe una 10, imamu anasema alhamdulillah, na wewe unaacha, unaanza alhamdulillah. Umefikia 8, imamu kashamaliza, anasema Allahu akbar, unaacha, na wewe unasema Allahu akbar. Ah, shekhe, wewe unatakiwa useme mara 33 ya kwako wewe, sio ya imamu. Umeelewana eh? Ukiona imamu yuko spidi sana, mwache. Hii sio swala. Ukisema akikuacha kwa rakaa mbili, kwa nguzo mbili, swala itabatilika. Hii sio swala, hii ni dhikri.
Nakubebea imamu. Nakubebea imamu.
Wala akubebei imamu. Imamu anakubebea suratul Fatiha katika swala tu, lakini katika dhikri zilete za kwako zitimie 33. Sawa sawa eh? Na uzilete kikamilifu. Subhanallah. Ile staili yetu ile sijui ya shortcut tunaoipitaga hazikamiliki. Mtu asemi subhanallah. Sema subhanallah shekhe. Hii ni ibada, kamilisha hili neno subhanallah. Wepesi utakaokuwa nao, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haya, we nenda, lakini ipatikane neno subhanallah na ziwe 33. Imamu akikutangulia mtakutana kwenye dua huko mbele, kamilisha. Tumeelewana eh? Maana hili kosa watu wengi tunalifanya, wengi sana. Mtu subhanallah, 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 subhanallah. Na wengine mashallah vidole vyake hivi neno sawa sawa eh? Wepesi wa midomo yao. Sasa wewe usishindane na ile spidi, wewe hakikisha umepata mara 33 za kwako, sawa, kwa kadiri vile ambavyo Allah amekupa wepesi wako. Ukiwa na wewe una spidi hiyo, falaka al-ni'ma, alhamdulillah. Lakini hakikisha ipatikane sini ya mwanzo na ipatikane hau ya mwisho, subhanallah, wala usikatishe sub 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 sub. Sema subhanallah na zikamilike mara 33. Sawa sawa. Kwa hiyo akasema Abu Salih rahmatullahi taala alayhi, ambaye ni mpokezi wa hii hadithi kutoka kwa Abu Huraira, lamma suila an kaifiyati dhikrihin, pale alipoulizwa kuhusiana na namna ya kuleta dhikri hizo, akasema aseme subhanallah walhamdulillah wallahu akbar hina yakunu hatta yakuna minhunna kulluhunna 33, mpaka iwe kila neno moja katika hayo, hatta yakuna, mpaka liwe minhunna, katika hayo maneno matatu, kulluhunna, yote, kila moja liwe limetimia 33, mara 33. Kwa hiyo subhanallah ziwe mara 33, alhamdulillah iwe mara 33, Allahu akbar iwe mara 33. Ukikamilisha hivi, Mtume anasema mtawakuta kwa maneno haya, mtawakuta huko, yani katika fadhila na katika kugombea mlango wa peponi, mtakumbana wote pamoja mlangoni, wala hawawaachi. Sawa sawa, eh? Wazada Muslim fi riwaya, Imam Muslim katika riwaya yake akazidisha maneno, farajaa fuqarau lmuhajirina ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakarejea hawa mafukara wa muhajirin kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine. Faqalu, wakasema samia ikhwanuna ahlul amwal bima faalna, wamesikia ndugu zetu wale matajiri wenye mimali mingi, bima faalna, yale tunayoyafanya. Fafaalu mithlahu, na wao wanafanya mfano wake. Sasa ya Rasulullah, watatupita, kesi yetu imerudi tena vile vile, tulishapata cha kuwakuta, lakini sasa na wao wanakifanya kile kile, tufanye nini ya Rasulullah? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah anampa amtakaye. Mwacheni Mungu bwana hilo jambo. Mungu amewachagua hao, mwacheni Allah awaneemeshe kwa kile ambacho amewapa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 wa qala tamama al-mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadi al-bahr. Rawahu Muslim. Hadithi hii inapokewa kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man sabbaha Allah, yoyote atakayemsabihi Mwenyezi Mungu, fi duburi kulli salatin, baada ya kila sala, 33, mara 33. Yani atakayesema subhanallah mara 33 kila baada ya sala ya fardhu. Wa hamidallaha 33, na akasema alhamdulillah mara 33 baada ya kila sala ya fardhu. Wa kabbara Allaha 33, na akasema Allahu akbar mara 33 katika kila baada ya sala ya fardhu. Wa qala tamama almia, na akasema katika utimilifu wa 100, maana 33 mara 3 ni 99. Sasa ili kukamilisha 100 ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukakamilisha idadi ya 100. Malipo yake nini ya Rasulullah? Mtume anasema ghufirat khatayahu, atasamehewa madhambi yake yote. Ghufirat khatayahu, atasamehewa madhambi yake yote. Wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama yalikuwa mfano wa povu la bahari, hata kama yalikuwa mengi kwa kiasi hiko. Muda wa kuwa analeta maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, kila neno akalifanya mara 33. Wawadhaba dhalika hatta nihayata umrihi, ikawa hili ndilo analoliishi mpaka anaondoka katika ulimwengu. Sio kadhia ya siku moja mashekhe, kwamba eti umeswali ya dhuhuri ukasema maneno haya ndo madhambi yote yameshafutika, ukasema asalamu, Mwenyezi Mungu tutaonana mwaka mwingine, subiri zijae tena. Tumeelewana?
Anachokusudia Mtume yawe ni maisha yako wewe, kila siku, kila sala unayoisali ikawa unaleta hizi tasbihi. Subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Maisha yako yakiwa ni hivi, ukiondoka katika ulimwengu huu, utaratibu wako ni huo, Mwenyezi Mungu atakufutia dhambi zako zote. Sawa? Sio operation ya siku moja ukasema leo ndio nataka nisifute dhambi zangu zote, ukawa umesema maneno hayo alafu ukaona jambo ndio limeshaisha. Ili jambo linahitaji muwadhaba, kudumu nalo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo, man sabbaha Allah fi duburi kulli sala, mwisho wa kila swala. Maana yake ndio system ya maisha yake yote, yuko katika maisha hayo mpaka unakufa wewe, maisha yako ni hayo. Basi jua ukifa, Allah subhanahu wa ta'ala dhambi zako zote amezifuta, amezifuta. Sawa sawa. Isipokuwa zile ambazo zinahusiana na haki za watu, hizo zina utaratibu wake ya kuzifuta. Zile dhambi zinazohusiana na haki za watu hazifutiki kwa utaratibu wa tasbihi hizi. So unaibia watu hela zao, unasema nalo chaka langu kule, nikiingia humo nikitoka nakuwa mwepesi na dhambi. Kwa hiyo unaiba tu, unapokea rushwa. Hazifutiki hivyo, hizo hazifutiki. Zinazohusiana na haki za watu hazifutiki kwa tasbihi wala tahmidi wala takbir, na wala hazifutiki kwa kitu kingine chochote isipokuwa kwa kuwarejeshea wenye haki haki zao. Iwe ni haki ya fedha, umechukua mtu fedha yake, au iwe haki ya hishma, umemsengenya mtu ukadhalilisha hishma yake. Sawa sawa, hizo hazifutiki, hazifutiki. Hata kama utakuwa unasema mara milioni milioni tasbihi hizi, hata uzifanye mara milioni milioni, hazitafuta dhambi ya haki ya mtu, haki ya mali au haki ya hishma. Sawa sawa. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Wa an Ka'b ibn Ujra radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam muaqibatun la yakhibu qailuhun au la yakhibu fa'iluhun dubura kulli salatin maktuba 33 tasbiha wa 33 tahmida wa 34 takbira. Rawahu Muslim. Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi anaeleza katika hadithi iliyopokewa na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ka'b ibn Ujra radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Mtume, muaqibatun la yakhibu qailuhun, zipo dhikri baada ya sala. Muaqibatun la yakhibu qailuhun, zipo dhikri baada ya sala, hatoki kapa mwenye kuzisema dhikri hizo. Rawi alhadithi shakka fi riwaya, akasema la yakhibu qailuhun au la yakhibu fa'iluhun, hatotoka kapa anayefanya nyiradi hizo.
Sawa sawa. Fa'iluhunna dubura kulli salatin maktuba, anayezifanya nyiradi hizo kila baada ya sala ya fardh. Zipi? Akasema 33 tasbiha, kusema subhanallah mara 33, wa 33 tahmida, na kusema alhamdulillahi mara 33, wa 34 takbira, na kusema Allahu akbar mara 34, mara 34, mara 34. Wanachuoni wanasema kwanza ni kusema Allahu akbar mara 33, alafu kumalizia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ndio ya 34 ni hiyo. Sio useme Allahu akbar Allahu akbar mara 34, sawa eh? Kwa sababu la ilaha illa Allah hii pia ni takbir, sawa eh? Lakini alhamdulillah inaitwa tahmid, subhanallah inaitwa tasbih, Allahu akbar inaitwa takbir, la ilaha illa Allah inaitwa takbir, sawa sawa. Kwa hiyo hii Allahu akbar mara 33 na mwisho la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, hiyo ndiyo ya 34 kwa tafsiri ya riwaya ya nyuma hapo tuliohitaji. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Wa an Saad ibn Abi Waqqas, hadithi ya nne hii katika darsa yetu hii ya leo, na nadhani itakuwa ndo hadithi yetu ya mwisho katika darsa hii ya leo. Hadithi inapokewa na Saidina Saad ibn Abi Waqqas. Tumemtaja huko nyuma katika tarjama kwamba ni mmoja kati ya masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Saad ibn Abi Waqqas ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifakharisha kuwa Saadi ni mjomba wake, na alikuwa akiwatambia masahaba akawaambia, hadha khali falyati kullu minkum bikhalihi, huyu ndo mjomba wangu, yani hili ndio jomba langu mimi hili. Falyati kullu minkum bikhalihi, sasa kila mmoja mwenye ubavu amlete mjomba wake tumlinganishe na mjomba wangu mimi, alafu tuone nani kidume, mbabe nani. Saadi alikuwa ni mtu jasiri, mtu shupavu, lakini yeye ndiyo katika watu wa kwanza kurusha mshale katika Uislamu, katika jihad. Awwal man rama bisahmin, ndiyo mtu wa kwanza kurusha mshale katika Uislamu kwenye jihad, Saad ibn Abi Waqqas. Manaqibi yake ni makubwa, tumeeleza huko katika darsa za nyuma. Anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam kana yataawadhu dubura salawati bihaulai lkalimat, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka hifadhi, akitaka kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dubura salawat, baada ya sala za fardhu, bihaulai lkalimat, kwa maneno haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila baada ya sala akimaliza, anamwelekea Mwenyezi Mungu, anamuomba amuhifadhi, ampe ulinzi, amkinge na vitu hivi anavyoviomba katika hiyo dua. Alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni a'udhu bika, hakika mimi nataka hifadhi yako, minal jubni wal bukhl, unilinde na uoga, walbukhli, na unilinde na ubakhili. Uoga umetufelisha katika mambo mengi sana. Aljubn, uoga ni kitu kibaya sana. Wakati mwingine mtu anaogopa, yani anaweza akashindwa kuingia katika kazi, katika mradi au katika biashara kwa sababu ya uoga. Mimi wakati nataka kuanza shughuli za kilimo, Wale watu wa karibu niliwaambia, bwana, mimi nataka kwenda kuanza kilimo cha mpunga Pawaga Iringa. Kuna watu wakaniambia, hii mvua zisiponyesha si mtaji wenyewe utakuwa umekufa. Na ikinyesha si ndio nitakuwa nimefanikiwa? Tumeelewana? Kwa hiyo wapo watu wanashindwa, wanafeli katika maisha kwa sababu ya uoga tu. Muoga anao mtaji wa kutosha, anaweza akaenda China akachukua mzigo akauleta mpaka hapa akauuza kwa faida kubwa, lakini amebaki kwamba wacha wao wanaenda China watarudi, mimi hapa wataniuzia, nitanunua kwao, alafu na mimi nitapata faida kidogo, nitakawauzia reja reja. Sasa vitambaa hivi hivi hiki ambacho wewe utauza hapa kwa shilingi 6,000 mita, mimi kwangu nikileta hapa mzigo nitakuzia wewe 4,000 au 5,000, lakini mimi kule hadi mzigo ukiingia hapa ni 2,500. Lakini wewe una fursa ya kununua kwangu mimi kwa 5,000, wewe utaenda kuuza 6,000. Mimi nitakuuzia wewe 5,000 na yule anayenunua 6,000 pia nitamuuzia 6,000. Mtaji wangu mimi na wewe unao. Sasa mambo ya safari safari bwana, uende huko mara limezuka corona huko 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 huko. Unafanya si ndio unakufa ugenini? Ala. Sisi tumeelewana eh? Woga. Watu wengi sana tumeshindwa na mambo yetu yamezorota na tumekuwa tumedumaa katika masuala ya kimaendeleo ya kiuchumi kwa sababu ya uoga. Sawa sawa? Kwa sababu tu ya uoga. Wale waliopata ujasiri na wakawa wana uthubutu, wengi sana wamefanikiwa. Wengi. Mtu unamwambia bwana, kuna biashara nzuri sana, biashara ya samaki shei, biashara nzuri, mtaji wake ni huu, lakini faida yake ukifanya inakuwa hivi. Mtu anakuambia wakichina njiani je? Ala, sasa mbona unafikiria kufeli feli tu wewe? Kila jambo linalokujia wewe unalipeleka katika kufeli tu. Biashara ya samaki hapana bwana. Wanachina wale ujue. Ukikosea kidogo tu wanachina, wakichina basi tena ndo mtaji ushakufa. Ala. Muoga mtu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika kila baada ya sala anamuomba Mwenyezi Mungu. Na haya yalitukuta sisi hata kwenye siasa. Tunaambia watu bwana, mimi bwana naingia, nataka kuingia kwenye siasa. Huko unakoelekea sasa huko siasa ngumu. Ukishindwa kwenye uchaguzi si utafedheka? Ebo. Sasa unaogopa kushindwa? Ha? Usiogope. Ingia, kuwa jasiri, ingia katika mambo. Kila ambalo umeliona lina faida, jiridhishe lina uhalali kwa kiasi gani, jiridhishe hatua za tahadhari utakazozichukua. Tukwambii ujasiri ukakufanya uingie tu bila tahadhari, la, chukua tahadhari zako, lakini usiache jambo. Muda wa kuwa umeambiwa ni halali, muda lina faida, muda wa kuwa fursa unayo, nguvu ya kulifanya ipo, tawakkal ala Allah. Sasa na huu ugonjwa wa uoga ni kwa sababu tu tumeacha hizo sunna, tumeacha sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitekeleza hii sunna, anamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe ujasiri wa kuingia kila ambalo lina faida, unilinde mimi nisiwe muoga. Unaogopaje kwenye maisha? Unaogopaje? Kuna mtu mmoja tena ni katika watu ambao walinisaidia subhanallah, Mwenyezi Mungu amsamehe. Wallahi ni katika walimu wangu kabisa, wamenifundisha. Aliniambia neno gumu sana, gumu sana. Nimekaa naye mimi ndio mara ya kwanza hiyo 98.
98 mara ya kwanza naenda Yemen. Nimeoa 95. Mwaka 95 mimi ndo nimeoa mke wangu wa kwanza, na ndo mara ya kwanza nimeoa. 98 nikaenda kusoma. Namwambia bwana, mimi nataka nikasome. Ananiambia, shekhe, si umeoa wewe bwana? Ambia ndio. Na mkeo bado mdogo yule ujue. Kuna wahuni huku Tanzania huku, unapangaje, umejipangaje katika hilo? Subhanallah. Nikamwambia nisiende kusoma kwa sababu ya mwanamke atafanya uasharati. Kwanza sina shaka na huyu mwanamke, mpaka nimemuoa, nimemwamini. Naenda kusoma nikiwa hapa asubuhi niko Al-Haramaini nasoma, au niko kwa Sheikh Walidi nasoma. Nikitoka kusoma naenda kufundisha, narudi usiku. Mchana kutwa namwacha yuko peke yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kuniumiza hata mimi nikiwa hapa hapa, kwa sababu ana fursa kubwa tu mchana. Kwa nini tunamwekea dhana mtu hivi? Sasa mimi nakukumbusha tu. Kipindi kirefu iko miaka 4 unasema. Ambia uoga huo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu amlinde na uoga. Walbukhli, na anamuomba Mwenyezi Mungu amlinde na ubakhili. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhalil umr, na pia nakuomba Mwenyezi Mungu usinirejeshe katika umri wa udhalili zaidi, kwamba ukawa umezeeka mpaka sasa akili yako imerudi kama kuwa mtoto. Ardhalil umr, umri wa udhalili kabisa ule, naomba Mungu unilinde nisifike huko. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, na ninakuomba unilinde na fitna ya dunia. Wa a'udhu bika min fitnati alqabri, na unilinde na fitna ya kabri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Asikumbuke zile changamoto zake na atie nia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee changamoto hizo. Lakini pia usisahau kumtaja na ndugu yako unayemjua ambaye ana matatizo ya aina mbalimbali. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafanyie sisi wepesi na hao ndugu zetu pia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi Sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم اشفنا واشف كل مريض من المسلمين. اللهم اقض ديوننا ديون المسلمين. اللهم فرج همومنا وهموم المسلمين بقدرتك يا الله يا رحمن يا أرحم الراحمين. آمين. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Namsubiri imamu. Imamu ameenda kuchukua udhu. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye swali, kama kuna mtu ana swali